Karibu sana kwenye exclusive, tuko na Issa Tambuu, lakini pia tumekuja kwenye headquarters za Issa Tambuu hapa. Kizuri kila siku tunavyokuja bana, mabadiliko tunazidi kuyaona, sio kama jana, lakini tajiri kwema?
Safi, niambie ndugu yangu.
Safi, za siku nyingi kidogo.
Mambo mazuri, tunamshukuru Mungu. Uzima upo basi, mengine haya yanakuwa majaliwa.
Asante sana bwana. Kitu cha kwanza ambacho pia uaga nikijaga hapa, kuna moja kati ya interview pia ambayo tulifanyaga, watu pia wanapenda sana the way unavyozungumza na watu kwa shauri moja mbili tatu, lakini pia wanapenda pia ukarimu wako. Nataka kufahamu pia kuhusiana na hilo. Hii ni maisha yako ya uhalisia uko hivi hivi au ni mitandao tu watu ambavyo wanavyokuona huko?
Hamna, mimi ndo niko hivyo hivyo. Sasa mimi unajua mtu wa dini bwana, mtu wa Mungu. Unajua mtu ukiwa una hofu na Mwenyezi Mungu, kwa hiyo hata maisha yako nao utayapeleka vile vile kihofu ya Mwenyezi Mungu.
Ndio.
Kwa hiyo mimi naishi mnavyoniona ndo nilivyo.
Kweli.
Kwa hiyo ninavyoishi ndo nilivyo. Kwa mimi sio mtu wa kudanganya maisha, na bahati nzuri sijaumbwa hivyo. Kwa hiyo mnavyoniona ni mtandao ndo nipo hivyo hivyo.
Ndio. Hivyo hivyo.
Yeah.
Sawa, Issa Tambuu bwana, tuko Tambuu Motors na moja ya sababu iliyotufanya tufike Tambuu Motors, mjini ni kwa moto bwana, mitandao ya kijamii imechafuka kweli
Karibuni sana. Karibuni sana. Na
Ndio.
kweli, lakini wauza magari pia kwenye hizo trending mpo nyuma nyuma, kila mtu ananunua gari mjini.
yeah. Yeah.
Kelele zimekuwa ni nyingi sana, lakini mwisho wa siku watu wanasema katoo pia ni nyingi. Ujanja ujanja ni mwingi, wa kweli ni wapi, wakatoo ni wapi?
Yeah.
Ni siku 4-5 tu zimepita, pia dada yetu Masharafu ametoka kuchukua gari kwako.
Yeah.
Jana pia tumeona dada yetu Gigy Money, ilikuwa ni birthday party yake, pia akazawadiwa ndinga. Mambo ni mengi. Comment ya Issa Tambuu ni mambo kwa ushahidi.
Mambo kwa ushahidi,
Mambo kwa ushahidi. Kwamba sasa hivi tunataka kadi na risiti za payment.
Sasa si mambo kwa ushahidi jamani.
Ndio.
Mimi nilipita tu kwenye mitandao asubuhi nikaona dada yangu ameposti pale gari lake amenunua, amesema sio amenunua, sio amepewa kwa ajili ya birthday. Nikasema ni kitu kizuri, nikaposti nikasema sisi bwana kama Watanzania hatujazoea mambo hayo. Tunataka mambo kwa ushahidi. Tukaomba risiti, tukaomba na kadi. Unaelewa, tujiridhishe tu sisi. Unajua tena yani mambo kwa ushahidi wanasema.
Mambo kwa ushahidi.
Mambo kwa ushahidi. Mimi nikatoa ofa, kadi na nani zikiwekwa, mimi kuna mafuta full tank. Lakini si joke, sio kwamba ana uwezo wa kununua mafuta.
Yeah, yani
Kwa mimi nampongeza na ni kitu kizuri kwa sababu mtu siku yako ya kuzaliwa ukifanya ile jambo ambalo moyoni unaona linakufurahisha ni kitu kizuri tu. Lakini mimi niliyasikia maneno na mimi nikaona so muungwana wala so muongo, nikaiomba. Bana tunataka tuone kadi, tunataka tuone kadi.
Kadi kwa ushahidi.
Mambo kwa ushahidi. Kwa hiyo nadhani dada yetu akitupiga na kadi pale, afa akitupiga na transaction miamala, mambo yanakuwa mambo kwa ushahidi na kwa kichwa.
kadi. Yani hiyo ni ahadi umeitoa kwamba ukiona kadi ya gari ya Gigy Money mafuta full tank.
Kama kawaida. Sasa mimi si dadangu kabisa yule, laini yangu.
Kwani mpaka sasa hivi una wasiwasi labda na gari lililoliposti kuposti kwamba maybe mpaka uka comment kwenye Instagram yako kwamba unataka kadi?
Mimi sijataka tu, mimi sijasema na wasiwasi. Nimesema nimeomba tu kadi, yani mimi nimsaidie wale ambao sasa wanapinga kwamba uongo, niwawekee sawa jamani, kadi hiyo na miamala ililipwa hiyo.
Kadi hiyo.
Si jambo, mimi nataka nimsaidie dadangu na wale ambao vimaneno nimevisikia huko. Ile sasa mimi nataka lile nilitoe kama vile tulivyofanya kwa dada yetu Masha Love kwamba bana gari hili nikamwambia nisikilizeni, mimi ndo nafanya ile biashara, receipt za hapa, transaction ukiscan unaiona, lakini pia kadi yake ni hii, anaitwa Masha Gumba nani sijui, hii hapa kadi ina pia QR code ukiscan unaona. Mambo tu kwa ushahidi. Ni mambo tu kwa, yani nyinyi mnashindwa kwa nini?
Wabongo wasema wanadogo pia Masha wakasema kadi ya AI.
Ni mambo tu kwa ushahidi, ni mambo tu
Alafu pia ile ya Masha Love tulikuja pia tukafanya interview kiuhalisia kweli, ulituonesha kadi, lakini pia ukatuonyesha mpangilio mzima malipo mpaka namna gari lilivyochukuliwa la Masha Love, lakini maneno ilikuwa ni mengi sana.
wa malipo.
Lakini kwa nini asilimia kubwa sana wasanii hawaaminiwi sana wakimiliki gari au wakipewa zawadi mpaka wanataka waambatanishe na kadi?
Sasa ndio maana wakaitwa wasanii. Oh, ile neno wasanii. Kwa hiyo unajua imekuwa kuna shida sana. Imekuwa sio watu wa kweli. Unajua wasanii wetu wamekuwa sio watu wa kweli. Na mimi nawashangaa. Kwani usiishi kwenye maisha yako ambayo ni ya kawaida kabisa, ambayo Mwenyezi Mungu ndo amekubariki hayo, kwamba kwa hivi kuna ulazima gani wa kusema mimi nimenunua G-Wagon wakati hujanunua? Sasa unamdanganya nani? Hem, tuulizane nyinyi waandishi wa habari.
Unajidanganya mwenyewe.
Yaani wewe inakusaidia nini? Brand. Sasa una uwezo kukuza brand kwa kitu ambacho cha uongo. Uwezo kusema mimi na nyumba 20 wakati una nyumba moja au huna kabisa. Sasa hapo unajichosha nani? Mwisho wa siku wakaanza kuumwa wanatusumbua hapo. Unajipigia hesabu sasa huyu mtu alisema anaumwa, alisema amenunua gari milioni 150. Leo anaumwa anataka tumchangie laki. Umeona ndio shida
Si aliuze tu.
Kuna ule usemi wa Ndalo anasema ngoja uumwe.
Ndio hayo sasa.
Tutajua. Kwa hiyo Mimi nimefurahi, lakini tu Watanzania wamesema wanaomba mambo kwa ushahidi.
Mambo kwa ushahidi.
Kwa hiyo mambo kwa ushahidi jamani.
Lakini hawa wa Tanzania ukiwawekea ushahidi, kadi, payment nini, watakwambia AI.
Sasa sisi tunataka hata hiyo ya AI.
Sasa hivi tunaamini aje AI?
Ili ijitenge sasa ya AI na original iko wapi? Sijui umenielewa? Ya.
Isa, I hope umeliona lile gari ambalo aliloliposti Gigy Money, na jana alifanya interview akasema lile gari ni thamani yake ni milioni 200. Milioni 100 akatoa yeye na milioni 100 nyingine amesaidiwa na huyo mtu ambaye amemnunulia gari. Wewe ni mtaalamu wa magari, pengine ile gari kwa ulivyoliona thamani yake ni milioni 200 kweli?
Sasa gari kwa muonekano wa nje huwezi kupata thamani halisi. Ndio maana tumesema tunaomba kadi mambo kwa ushahidi. Gari ina mwaka. Kwa gari kama itakuwa 2025, 2026 kweli itakuwa milioni 200. Lakini kama itakuwa 2015, 16, 17, 18 gari ni milioni 120 mpaka milioni 130. Ndio maana tunaomba sasa kadi ili sisi wachambuzi wa magari ifike kwenye sekta yetu tutaje kitu kiwango halisi. Kwa sababu sasa tunaweza kusema ni uongo, lakini sasa tunausemaje uongo?
Isa amesema kwamba ni 2022, amesahau tu kijana.
Amesema ni 2022. Sasa kama
22 ya.
2022 ya.
2022 thamani hiyo haijafika. Lakini sasa unajua kila mtu na ununuzi wa magari na kila mtu anauziwa gari kutokana na kampuni anaenda kununulia. Kwa sisi Tambuu Motors milioni 200 haijafika.
Kabisa.
Elewa, kwa sisi Tambuu Motors milioni 200 haijafika. Kwa sisi Motors kuna wauzaji wengine wa magari, kila watu na bei yao, kwa sababu gari halina bei halisi.
Tambu
Kwa hiyo msije mkasema gari ile swala milioni 200. Kwa sisi Tambuu Motors gari lile swala milioni
200.
200.
200. Kwa hiyo hilo liwekwe wazi. Sasa mtu akasema Tambuu, akasema ile gari kwa sisi Tambuu Motors sio gari la milioni 200 kwa sisi.
Kwa nyie Tambuu Motors.
Elewa. Kwa hiyo kuna wauzaji wengine wao wakisema milioni 300, 200 ni wao, lakini sisi Tambuu gari lile sio la milioni 200 kama la 2022. Lakini tukipata kadi mambo kwa ushahidi tutawapa halisi sasa thamani ya gari lile. Kweli ya mwaka 2022, maana unaweza kukuta 2022 ya maneno kwenye document ya 2016 tunarudi gari la milioni 110, 120.
Kwenye kauli yake kama nilisikia anasema kwamba hataki kuonesha hivyo vitu.
Yeah.
Yaani I hope kitu kama hicho alizungumza.
Sasa akisema hataki kuonesha hapo patakuwa sisi tutabakia tuna mushkeli kweli la kwako.
Unadhani ni kwa nini?
Maana mtu kama cha kwako huwezi ukatamuki niambia Tambuu. Eh bana, wewe umesema kitu fulani cha kwako. Nipe hati. Mimi nitakupa. Mimi ukiona nyumba nakaa ukiniambia sio yangu nitakwambia bwana soma hii. Wizara ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania nini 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 Isa Alifa Tambuu, mimi ndo naitwa Isa Alifa Tambuu.
Tanzania.
Sio jina la nani lenyewe kabisa. Hii haki yangu hii. Umeelewa? Kwa hiyo akisema hataki kutoa kadi. Sasa itabidi tuamini swala lake.
Kwa maana hiyo Isa pia unataka uamini kwamba ni la kwake ili iambatanishe na hivyo vitu ambavyo umevizungumza.
Mimi sasa sidhani kama, unajua Gigy Money dada anajiheshimu, anapiga makazi, nampenda na sidhani kama anaweza akafeki maisha. Lakini sasa ili haya yote haya, yani haya yote sisi tuondoke nayo. Tusiwe na kigugumizi, tusiwe na nini, ni kwamba tu vitu kwa ushahidi. Risiti hapa nilimwekea milioni 100, milioni 20, milioni 10, kadi yangu hii hapa, Tanzania Poto ni nini, sio Tanzania TRA chini nakuja sio ni nini. Mambo kwa ushahidi tumemalizana naye.
Na mpaka sasa hivi hajapost, watu wanakuwa na wasiwasi sana.
Sasa ndio maana nimekwambia hata mimi na wasiwasi.
Hadi na tajiri una wasiwasi.
Sasa ndio maana yake. Au inabidi tumvizie wiki mbili nyuma tuone analo. Yaani tukimwona anatumia gari nyingine sio ile, tumepigwa.
Tunakuwa tunapigwa.
Ila pengine inaweza ikawa zawadi kama watu wanavyosema, kwa sababu siku za kuzaliwa hujui pia ni watu gani ambao kawaalika watu mbalimbali. Inaweza ikawa gift, lakini pia apendagi tu kuweka mambo yake professional, watu wajue kila mtu labda.
Sasa ndio maana sisi tumesema sisi tumetaka vitu kwa ushahidi ili tuaminishe.
Bado unabaki pale pale kwa ushahidi.
Mimi nataka kwa ushahidi tu. Wewe umetuaminisha ni mali yako. Umeelewa? Mimi nimetolea mfano hii imekuja, unajua watu wanashinda kwa mimi nimeunganisha na doti ya dadangu Masha Love.
Masha alishangilia sana.
Alinunua gari akatuaminisha katika mitandao. Jamani, gari kadi yake
Hii hapa.
transaction miamala hii hapa.
Hii hapa.
Watu wakasema AI nini, tukasema sawa, lakini kwenye AI ni wewe tu mvivu wa kufikiri.
Mvivu wa kufikiria
Kwa sababu kama AI vile vitu vina QR code ya kuskani, ukuskani na kutolea taarifa kama ni ndio au sio.
au hapana?
Sasa utakuja na
Wakaanza wanasema QR code inasema error, error, error.
ayo wapi waongo, QR code wapi wakati mimi nikuskani. Lakini pia Masha Love atasababu kimpiga gari analo analiendesha na limesajiliwa na namba zipo, zile namba ukisearch zinakwambia gari la nani, kila kitu. Sasa unataka nini?
Watu wengine kwa hiyo sasa sisi tunataka taa hivyo tu, atutafutie hata ile ya AI atupostie.
Inabidi tupate vitu kwa ushahidi ili watu waamini sana.
Ya vitu kwa ushahidi. Kwa nataka nitoe msuguano. Yaani mimi na watu sija kaelewa. Wasije wakajua na chuki na nataka msuguano uondoke. Si umenielewa? Tunajaribu kubalance.
Hapo hapo kwenye chuki Isa, watu wanaweza wakasema kwamba Juma Lokole bwana amenunua pia gari juzi kati tu sijui nani nani, watu maarufu wamenunua magari hapa katikati. Lakini kwa nini Isa anauliza kuhusu Masha? Hatujakusikia kuhusu Uncle T Juma.
Kuhusu sasa hao wengine si wapo kwenye mjadala. Leo tunabaki na mjadala huu wa leo.
Leo ushahidi.
Mambo kwa ushahidi. Nyinyi wenyewe waandishi wa habari mmeniambia mnataka mambo kwa ushahidi. Kwa nini mnajitoa?
Hapo hapo Gigy Money kama wiki chache nyuma alipost kwenye kurasa yake ya Instagram kwamba kuna mastaa wanajizawadia magari, and then mbele kidogo Masha akaja kujizawadia gari. Then jana ilikuwa ni birthday ya Gigy Money na mwenyewe kajizawadia gari, na of course hata Masha alijizawadia gari kwenye birthday yake. Pengine watu wakanasema kwamba Gigy Money ni kama vile alikuwa mbele ya muda ama alikuwa anaona wivu kwa mwenzake na nini. Una lipi kwenye hilo?
Sasa haya yote mimi ndo yanaungana. Yaani yote yanakufa kwa kitu kimoja tu, mambo kwa ushahidi. Yaani haya yote tunayaua. Ndio maana mimi sitaki hata maneno, tunataka tu mambo kwa ushahidi. Nililipa hela hii hapa, jina langu nasoma sijui gift nani hapa. Tumemaliza mgogoro.
Kwa hiyo inabidi afanye kama Masha Love ilivyoleta vitu kwa ushahidi.
Basi, yani hakuna chochote.